Ili kukabiliana na vitendo vya ukiukaji wa sheria na kanuni za usalama barabarani vinavyofanywa na waendesha bodaboda, kikosi cha usalama barabarani kimekuja na mpango mpya wa kuwasajili waendesha bodaboda wote nchini. Kamanda wa kikosi hicho, kamishna msaidizi wa polisi Fortunatus Musilimu, ameyasema hayo jijini Dar es Salaam alipokutana na wanahabari.
Tutawasajili pale, tutakuwa na register na picha zao, tutawaweza kuwatambua Watemeke ni wanani, Ilala ni nani na Kinondoni ni nani. Tutawapa mavazi maalum, tutahakikisha kwamba wana namba. Kwa hiyo tukiona namba fulani tunajua huyu bodaboda ni wa eneo fulani. Kwa hiyo hata kama atapita taa nyekundu pale, tutampiga picha. Tukishampiga picha tutamfuatilia mpaka katika eneo ambalo anapatikana kule, ili kuhakikisha kwamba tunamchukulia hatua. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Ninachotaka kusema tu ni kwamba hawa bodaboda wamewekwa kwa mujibu wa sheria na serikali inawatambua na sisi tunatambua shughuli wanazozifanya kwamba ni za msingi, zinawezesha kupata kipato. Ila tunachotaka sasa watoe huduma kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa ili tuweze kuepuka ajali.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni ametoa wito kwa wazazi kutoa ushirikiano kwa polisi kukabiliana na wamiliki wa shule ambao magari yao ya kubebea wanafunzi hayajakidhi viwango.
Anapakia wanafunzi na gari ambazo hazikidhi vigezo, iwe ni wakala, iwe ni mmiliki wa shule, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Na tunaendeleza msako ambao umeshaanza kwa nguvu zetu kupitia awamu ya pili ya mkato wa kupunguza ajali. Hii eneo tumelipa nguvu sana, na tunaomba kutoa wito kwa wananchi, msikubali watoto wenu kuweza kuwaruhusu wahudumiwe na gari za shule ambazo hazijakidhi viwango, na muweze kutoa ushirikiano na vyombo vya dola ili gari kama hizo ziweze kuchukuliwa hatua stahiki.